Good vibe, music, news, and entertainment.
Catch up with us every Friday at 6 p.m.
Till 7.
Na nikawaambia wazazi wenzangu, hata kama hatuna, inafikia mahali ile hali inatuforce tunakuwa hatuna ile kitu mtoto anataka. Tukuwe wanyenyekevu, tukuwe wasikivu kwa watoto wetu.
My dad, we don't see eye to eye. I really don't know why.
Hi, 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 cousins. How are you? Welcome back to our sizzling episode of the Vibes Hot Seat. As you know, I never disappoint. V2, we come cooking them so hot, so spicy, eh? Please join us. Vibes Hot Seat. Karibuni bana, twendeni. Hi, hi, welcome back to another sizzling episode of the Vibes Hot Seat. And I am your host, Hafswa Mohamed. And today we have two beautiful women by my side. Let them introduce themselves.
Hello, my name is Miss Mapenzi. I'm an entrepreneur, farmer, and also mentor. Also sitting as the executive director in a non-organization known as Leave No Youth Behind.
Good morning, my people. Miss Mwangi here. I'm here to represent the Kenya Society of Care Leavers, whereby I go by the regional coordinator. Thank you.
So today we have a very interesting topic known as parenting. And we do know that parenting does not just come on a silver platter. Yeah? So today we are joined by two beautiful women, as I said earlier, who are young mothers. They don't really look like young mothers, but yeah, what can I say? Yeah, generation here. So today we're going to really go down with this topic. I would really want to know more about parenting, how parenting is. So if I ask, start by Swabrina Mapenzi, how has parenting been for you?
Okay, for me, I can say parenting is a roller coaster of ups and downs, stops and happiness. It's a journey for me, and it has been a very incredible journey where I have had my happy moments and I've had my sad moments. But at the end of the day, when you look at your kid and all those moments, they just melt away because you just see, you feel that you have the fuel to go on. So it has been a wonderful journey for me.
Okay, wonderful journey for you. I see you. You also look wonderful, by the way. Back to Mrs. Eveline Mwangi. You as a mother, tell me your journey. Please share it with me.
Wow, as she has said, my dear fellow woman here, being a mother, wow, it's such a very wonderful journey. Yeah, for me, I didn't expect it at once, but after I've become a mother of two, it has become a very significant journey, which I don't wish to cut it short.
I do know that there are things that as young parents that they go through. So I would really love to ask swali moja tu. Kwa kama nitakuwa nimewakosea, naombeni muniwieni radhi. Kwa hiyo acha nianze na Eveline Mwangi. So are you a single parent ama baba yuko ama alitoweka akajificha? Hebu nielezee kwa undani.
As for me, I'm not a single parent. Niko na baba watoto wangu mwenye tunasaidiana kuishi na yeye. Unajua kuitwa mzazi si lazima uwe umezaa peke yake. Uzazi ni kulea majukumu. Pale unapokaa na mtoto wako, unapojenga zile ma memories kutoka azaliwe mpaka afikie. Kwa hiyo for me, nashukuru Mungu kwenye tumetoka mpaka tunapoelekea. Ni Mungu tu.
Aha. Na Mapenzi wanaambiaje, yuko au?
Huyo alitoweka, alitoroka kitambo sana, kitambo sana.
Hajawahi rudi kabisa.
Hajawahi rudi, hata hajawahi angalia nyuma, lakini for me, it has, as I stated earlier, it has been a journey for me. And what I can say is I am a proud CEO of single mothers. And I thank God because that journey had shaped me to be the person I am. So I'm proud of that journey. Yeah, and I'm still on it. I'm a proud single mom of one girl who I love so much. AKA naitwa Mama Rice.
Rais wa nchi gani?
Tanzania.
Hey, Mama Samia Suluhu mwenyewe. Wow, that's very nice. Kwa hiyo, so on to my next question. Ningependa kuuliza nyinyi sasa hivi kama umeniambia kwamba CEO, you have this youth group that you're starting, imefikia mpaka kiwango fulani. And Mrs. Mwangi, umesema kwamba we pia kuna changamoto ulizopitia na mpaka sasa hivi umepata kazi, unajiendeleza. Kwa hiyo let's say pale nyumbani mtoto wako mdogo una uhuru kabisa, unapoondoka katika nyumba unajua kabisa kwamba umemwacha mfanyakazi na mtoto wako, and you're very comfortable leaving your kid with a housemaid.
Kwangu mimi, kwa upendekezo wangu, kwa mimi kutoka kumwachia mfanyakazi mtoto imekuwa ni ngumu kwangu.
Ndio.
So ilikuwa ni muda mrefu, yani ilichukua muda mrefu for mimi to accept kwamba I have to go and find work and leave my kid with somebody else, kwa sababu ya changamoto na visa vyenye vinatokea hapa na pale, mara sijui amechomwa, mara sijui, yani inakupa ile uoga wa kuachia mtoto wako kwa mtu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikaamua wacha kwa angalau nikae mtoto wangu angalau afikishe kama mwaka hivi, kama miaka 2 vile, akianza kwenda ile naitaga playground, kiwaacha shule, ikifika jioni nashukuru Mungu. So niliamua kuwa train wale watoto, nikawapeleka shule. Wakitoka shule wao wanajua kwamba mama ameacha funguo pale fulani, wataingia wakae nyumbani kwao.
Okay.
Sasa katika pita pita zangu najua ikifika mida fulani inafaa niwe nimewahi, kwa sababu shuleni wanatoka saa 10. Kwa hiyo mimi by hiyo saa 10 niwe nimeangalia vile ninavyoweza nifike nyumbani.
Ndio.
Lakini mambo cha kuachilia mfanyakazi do kwangu imekuwa ngumu kidogo.
Kwako wewe unasema hapana.
Hapana, inanishtua kidogo.
You will never do such a thing.
My friend, tasaidiwa.
Okay, Mrs. Mapenzi, unatuambiaje yako unamwamini mfanyakazi na mtoto wako?
Z, hapana.
Hapana.
Hapo nakataa. I have a phobia, and actually it's very nice you're talking about this because there's a viral video of a house help beating up msichana, mtoto mdogo amempiga. Hiyo video niliangalia paka kama we ni mzazi utaona goosebumps because it's frightening. Unaacha mtoto wako na mtu ambaye unajua atamwangalia vizuri, alafu at the end of the day anampiga kama mbwa aliyoingia msikitini. Yeah, that's very bad. So for me, I have a phobia. Actually, I leave my kid with my mom because I feel like she's safer there. Ule mamangu ndo alionilea mpaka mimi venye niko hivi. So mtoto wangu pia atamlea as long as unamwachia pesa ya matumizi na kama ni shule, kila kitu, bills, you try and help, you good. So for me, it's a no.
Kwa tumekataa.
Nimekataa.
Tumekataa. Kwa hiyo nilikuwa nimefikia on to our next question, right? Mimi ni mtoto wenu. I am 15 years old na nimekuja kwako. Mami, jamani mimi nina ujauzito. What will be your first reaction towards it?
That's a very good question. Umesema kuna miaka mingapi?
Niko na miaka 15, mami.
Hey, yeah. Jamani, like I have a daughter and yani I won't even wish that to my enemies, but naweza sema you just talk to your kid, uwe tu msikivu and you be empathetic and understanding, and ye mwenyewe I feel like you just put her up to make the right decisions. Yeye ndo aseme kenye anataka if she wants to be a mother, because for me it's the best thing that ever happened to me. And at the end of the day ni mwili wake, yeah. So maybe that's the path ametaka. So like ye mwenyewe it's time for her to make those critical decisions because already amefanya maamuzi ya kwenda kutafuta. Sasa haya maamuzi mengine it's up to her. Don't make that decision for her. Ni yeye akae chini na umwambie the advantages and disadvantages. Sasa yeye kama atayabeba, ayabebe mwenyewe kuwa ameridhia, hii ni maamuzi yangu. Asije akafika katikati akasema mamangu aliniambia. So that's for me.
Eveline Mwangi.
Kwangu mimi naweza sema inaweza tegemea na ule ukaribu na ile connection ambayo uko nayo na mtoto wako.
Yes.
Siombi wala sitaki yani itokeze kwangu. Naomba Mwenyezi Mungu amwepeshie mtoto wangu hata asifikie. Kwa sababu sawa, kila mmoja yatamani kuwa mama, kila mmoja atamani kuwa mzazi.
Ndio.
Kuna wengi waliotaka watoto na hawapati.
Yeah.
Lakini kwa karne ya sasa hii venye tunavyoendelea, ni karne ya wakati ya kukaa chini na watoto wetu kuwazungumza. Si ile karne ya kitambo ushike kiboko mtandike, baada ya hapo bado atazidi kuwa kuru.
Ndio.
Sasa mimi naweza sema like Venye mtoto unaambiwa mkunje angali basi, mtoto unapomkuza ndivyo akuavyo. Sawa, wanadamu pia huwa tuna ile mipaka, tuna ile kuanguka na kuamka, lakini naona the more ukikaa na mtoto wako wa kike ukimuelezea kwamba kuna hiki na hiki, kuna hii relationship, kuna wanaume siku hizi, kuna ile kuwa pia kuna wanawake wapendana wanawake kwa wanawake pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani ni venye utakavyokaa chini na mtoto wako ukamueleza venye hali ya halisi venye ilivyo, ndivyo atakavyoichukulia.
Yeah.
Na kama mwenyewe bahati mbaya ameponyoka akarudi nyumbani na ujauzito, siwezi akinikunyia hapa, siwezi jikata kidole mimi wala mkono, takaa naye chini.
Kabisa.
Sasa mimi niko na swali.
Naam,
Is parenting part of the issue ndo mpaka mtoto anakuja anasema ako na ujauzito? Kama vile naweza uliza mzazi, usiwe unaongea na mtoto wako kuhusu masuala ya kuna wanaume, ukipanua miguu, ukiingiza hii kitu hapa, kuna hii itafanyika. So like hizo discussions, parents wao pia ni chanzo cha watoto pia kuja kuwa na
ndio maana nikakwambia inategemea na venye unavyomkuza mtoto na venye muko.
Okay.
Kuna yule mzazi mwenye atakaa chini akwambie, mwanangu, njoo, wewe umefika umri fulani, kuna kitu kinaitwa mapenzi, kuna kitu kinaitwa kujamiana, wanafundishwa shuleni vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana unaambiwa mzazi, inafaa wewe ndio ukae karibu na mtoto wako wa kike, ama mzazi wa kiume akiwa karibu na mtoto wake wa kiume, ndo aweze kuwa ile na urafiki wa kuwa jambo fulani likitendeka litatokea. Kwa mfano, huyo mtoto amepata boyfriend miaka 15. Kama angekuwa ni rafiki yako ile, yani mko na ule mahusiano kwa karibu, kila wakati unaongea na yeye, angekuja kwambia, ah, ma, kuna kitu nitakwambia. Inategemea na approach zenu, kama mna approachiana ile kuzoeana ama ni ile ukali ukali. Mama bana, mimi niko na mtu fulani fulani. Wewe kama mzazi, wewe ni mtu mzima, umepitia pia hayo, ni jukumu lako kukaa, mwanangu, maana utakapomkataza atasema siku nyingine akaja akapata na jambo lingine kubwa kushinda kama hilo, hawezi kukwambia.
Ndio.
kweli
Mwanangu, umepata mtu, cha kwanza kuna ukimwi, cha pili kuna mimba, cha tatu wewe ni mtoto wa umri kiasi fulani kiasi fulani, ukifanya hivi unaweza pata hii, unaweza pata hii.
Ndio.
Sasa ni wewe ujichunge. Kuna family planning, kuna condom. Condom utajikinga na mambo mengi, utajikinga na mimba, utajikinga na STI, utajikinga pia na ukimwi. Sasa ni wewe mwenyewe vile utakavyokaa ukamfunza mwanao ndivyo atakavyopokea. Lakini ukisema kwamba wewe mtoto anafanya we njoo hapa, sijui mtandike, kesho na kesho kutwa utapata zaidi ya hilo na hatakuja kwako
Alafu unajua tumekuwa kizazi chetu cha sasa hivi ni kuwa sio kama wa kitambo. Kwa hiyo ni venye tu utakavyokaa nao chini utamuelezea kwa upole na utaratibu, and that's it.
kabisa. Watoto
Yeah.
ni generation alpha,
wetu wa siku hizi ni wale generation, hata si alpha wala Gen Z, ni generation tofauti ya kuwa ile, yani wakiona kitu wanataka kuwa ile, nataka kujua ni nini ile, hii
Tofauti, so yeah. Nataka kujua hichi ni nini, ndio.
curiosity,
imetengenezwa vipi, ni bomoe niangalie vipi.
Yeah.
Sasa the moment unavyo ile unamlimit, yataka kufungua hii chupa kwa mfano, alafu unamlimit umwambie au usifungue, lazima atakuwa na ile shauku, kwa nini ameniambia nisifungue?
Nice. Ndio.
Atafungua. Sasa heri umwambie fungua, lakini ukishafungua ujue hapa kuna hiki na hiki na hiki na hiki, jihadhari.
Kwa hiyo nataka kuuliza tu kitu kimoja ya mwisho tuweze kumaliza session yetu ya leo. Ni kitu gani nahisi kwamba nyinyi kuna zile vipipi, maperemende, manini mnaolea watoto wenu. Ni kitu gani ambao unamwibia? Unapenda wewe? Au ukimlea lazima hapo utakawa nganyie basi naomba. Ipo moja. Ipo moja. Eh? Unanielewa lakini? Pipi moja. Yaani peremende ni kitu gani unamlea mtoto wako? Yako hata wewe mwenyewe lazima utaomba.
Utaitamani.
Ehe.
Ah, kwa mimi
It's a quick question, haraka haraka. Hiyo si ya kufikiria.
napenda chocolate.
Chocolate.
Hapo napo kwa watoto wangu na chocolate hapo na ice cream.
Lazima utadokoa wewe pia. Na yeye mapenzi.
One good.
shawarma,
Shawarma, utamdokolea shawarma hapo hapo.
zile vikuku vikuku na makabeji.
Kwa hiyo nilikuwa naomba at least muweze kumpatia shauri, maana wapo ma young mothers wengi huko nje ambao wanajaribu kujikimu katika kimaisha na wanapata ugumu. Kwa hiyo advice tunaweza wapatia young mothers out there or ambao they are starting on the process beginning, yeah? Ni shauri gani tunaweza wapatia kina mama huko nje?
One, jipende. Two, put yourself first and your kid, yeye ndo awe priority. Na ya tatu, you just You just hii safari yako usione kama ni mzigo, uikumbatie, na ukiukumbatia hautaifeel hiyo pain.
Kwa mimi chenye naweza kuambia ushauri, wewe ni mama, mtoto mdogo umeamua kuwa mama, mtu mzima umeamua kuwa mama. Kitu cha kwanza, jipende. Kitu cha pili, kuwa mwazi na mtoto wako, kuwa rafiki, kuwa karibu na mtoto wako, ndipo yeye ataweza kuwa karibu na wewe na utakapoweza kumkuza kwa maadili mazuri na yenye kueleweka kwa sababu ya karne yetu ya sasa. You are a young mother, wewe ni mama, wewe ni mwenye nguvu na wewe ni mwenye shupavu, wewe ndo mwenye kubadilisha hii dunia. Kwa kama unavyoweza kubadilisha dunia, anza na mtoto wako ndio ufuate community. Hayo machache.
So thank you for the powerhouse that I have had, my panelists. Asanteni sana. Nimefurahia sana kuwa nanyi, at least na mimi nimeweza kujua, nitajitahidi niwezavyo, yeah.
Ni jukumu lako kama mzazi kujua leo na kesho ya mwanao, isije kakurupuka kaka kaka ulezi oh, malezi
Kwa hiyo to all the mothers out there, mumesikia. Kwa hiyo usione kwamba being a mother is a weakness, it's a strength. Kwa hiyo we hug you, we love you. So tunapomalizia, niko na msanii wangu mmoja anayeitwa Skele the Poet. Thank you so much. Yeye anataka tumalizia show yetu ya leo.
isije kakurupuka kaka kaka ulezi oh, malezi
Asanteni.
What do you do, what does my people? This is your boy Skele the Poet. I no longer do poetry for punchlines. I speak to people's souls and minds. So, listen to this. I tell my girl, I'll never raise my voice on her because I want the only thing that comes up whenever we argue, not my hands, not my voice, but that's a different case for my parents. Whenever I speak to my parents, I lower my voice because if I raise my voice, something comes up and that's a slap. I don't know. I don't know why. My dad, we don't see eye to eye. I really don't know why. Maybe it's because I've become a man. She has a woman, but I have women. So I think I have a bigger chest to be proud of. The first time I had a girlfriend, I never told my parents. Maybe it's because, one, that's my issue. Two, I'm a boy. I'm not supposed to reveal everything. Three, if I told my parents, they all disagree and put me on a lockdown and give me a beating after beating, beating after beating. Nowadays, my head spins on beats to beats like I got blitz. This experience has given me a realization that I will never raise my daughter the way I was raised, even if we have the same genes. I will create a bond, not an atomic bond, but a covalent bond or an ionic bond that binds us together. Skele, the poet.
kesho ya mwanao isije kakurupuka kaka kaka ulezi oh, malezi malezi bora huo ndo uzazi ah, ulezi malezi oh, malezi malezi bora huo ndo uzazi.